Lakini tunasema hakuna atakayepoteza, hakuna atakayepoteza, hakuna atakayepoteza. Kama unatumia eneo lako, hakuna atakayekuja kupunguzia, itabaki kama ulivyokuwa unatumia, sawa sawa. Ila utambue sasa kwamba wewe uko wapi, na haya ndio maisha ya kileo, sio? Haya ndiyo maisha ya kileo. Kwa hiyo ndugu Miyanga Laizer apatiwe shamba la Chanzuru lenye ukubwa wa ekari 1598 iliyoko katika wilaya ya Kilosa kwa matumizi ya kilimo cha mkonge. Sentensi ya kwanza hiyo, maamuzi ya serikali hiyo. Sentensi ya pili, ardhi ndani ya shamba iliyotumiwa na wananchi itambuliwe na wasiondolewe ili kuepusha kusababisha mgogoro mwingine. Mnaunganisha hapo sentensi ya kwanza na ya pili. Wananchi hao wapangwe na kwa sehemu kubwa watumie ardhi hiyo kwa kilimo cha mkonge. Sentensi ya pili hiyo, kianza hiyo ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kwa kufuatia hiyo, sehemu ya shamba iliyo au Bwana Miyanga Laizer ashirikishwe kwenye ukaguzi, uhakiki na upimaji wa shamba hilo. Kwa hiyo serikali inatambua kwamba hili shamba limekuwa na matumizi mengine ambayo na wananchi wako humo. Kwa hiyo sehemu kubwa ina matumizi mengine, hao matumizi mengine yaheshimiwe. Kwa hiyo sasa, lakini yatambuliwe na watu walioko sasa wapange katika matumizi yao hayo, ndiyo maelekezo ya serikali. Kwa hiyo sehemu ya shamba, sentensi ya nne hiyo, sehemu ya shamba iliyolimwa mkonge katika eneo la ekari 1598 atakabidhiwa Bwana Miyanga, ile ambayo itaonekana ndiyo imelimwa mkonge atakabidhiwa Bwana Miyanga, kwa sababu ameonyesha kutaka kulima mkonge na madhumuni ya shamba hili ilikuwa ni kulima mkonge, lakini kuna matumizi mengine serikali imeyatambua hayo matumizi mengine yataendelea kuwepo. Kama mwananchi analima kitu fulani, anaishi mle, hataondolewa.
Wananchi wote ambao wanashiriki kwenye shamba hilo. Kwa hiyo alitoa maagizo. Maagizo aliyoyatoa, mojawapo alimwagiza mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro kuja kuwaleteeni salamu zake kwamba anatambua mazingira ya shamba na mazingira yote yatakayokuwepo na hatua zitakazofikia mpaka ukamilishaji wa mgogoro huu. Hayo sio ya kwangu, sintoyasema kwa sababu aliyoagizwa ni mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa mwenyewe yupo. Kwa hiyo mimi ambacho nilikuwa naweka ni kuwapeni utangulizi tu.